Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori ambayo kwa sasa inasambaa na kutembea katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchezaji wa klabu ya soka ya Simba raia wa Ghana ambaye tumemshuhudia ameweza kuwa na mwanzo mzuri katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hapa tukienda kumuongelea Triple C mwamba wa Lusaka, Cletus Chota Chama ni moja kati ya viungo washambuliaji hatari sana katika Ligi Kuu Tanzania. Ifahamike mchezaji huyo kulikuwa na taarifa kwamba kutokana na kiwango alichokionyesha basi angestahili kubaki katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini mpaka taarifa zinazosambaa mpaka dakika hii ni kwamba mchezaji huyo amegoma kusaini mkataba mpya katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hatua hii imekuja baada ya mchezaji huyu kuonyesha kiwango safi na klabu ya soka Simba kutaka kumuongezea mkataba, lakini kwa upande wa Cletus Chota Chama Triple C mwamba wa Lusaka, basi kwa upande wake amegoma kusaini mkataba na amesema kwamba wasubirie ligi iishe, kisha ligi ikishakamilika basi ataamua saini au aondoke, kwa sababu tumemshuhudia Chama kutokana na kiwango alichokionyesha, basi watu wengi wameanza kumtakia mafanikio mema. Mfano mzuri ni kocha wa timu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Steven Van der Beek ameweza kusema kwamba Chama kutokana na kiwango alichokionyesha basi huenda akaondoka katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi mwishoni mwa msimu huu na kujiunga na klabu kubwa zaidi ya Simba, kwa sababu tukimwangalia Chama ni moja kati ya nyota hatari sana, huenda akabahatika kucheza hata ligi kuu nchini England, vile vile anaweza kubahatika kucheza ligi kubwa sana barani Ulaya kule, vile vile anaweza akacheza timu kubwa hapa hapa Afrika, ukiacha na timu nyingine zinazomtaka hapa hapa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine tumeona kikosi cha wekundu wa Msimbazi kupitia kwa msemaji wao Haji Manara wameweza kusikia taarifa hizo na wamesema kwamba tayari uongozi wa Simba na mchezaji Chama wakala wake wameweza kukaa mezani kuhakikisha kwamba wanambakiza mchezaji huyo, lakini kwa upande wake yeye amesema kwamba wasubirie ligi kamilike kisha ataamua je asaini ama atafute maisha mapya. Lakini kwa upande wa wadau wa soka nchini wanatamani kumuona Chama akiendelea kubaki katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sababu ndiye nyota kwa sasa anayesaidia klabu hiyo kupata matokeo uwanjani. Tumemshuhudia katika mechi chache alizocheza ameweza kuonyesha kiwango safi na kuwakosha mashabiki wengi wa soka nchini hususan wa klabu ya soka Simba. Kwa hiyo wana Simba wengi watamani kumuona Chama akiondoka, lakini ndio hivyo, mchezaji huyo ameweza kugoma kusaini mkataba, lakini huenda akabaki katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kama bosi Mo Dewji ataamua kumpa mkwanja mrefu mchezaji huyo. Lakini kwa upande mwingine kuna tetesi huenda kikosi cha wanajangwani Yanga Sports Club kikamsajili mchezaji huyo ambaye anamaliza mkataba mwishoni mwa msimu huu. Lakini ni taarifa tu hizo za chini, ambapo kuna baadhi ya viongozi wa Yanga tayari wameshaanza kuongea na mchezaji huyu kuhakikisha kwamba wanambakiza. Ikumbukwe kuna kipindi cha usajili hapo nyuma tulishuhudia Chama alikuwa akihusishwa vikali sana kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo huenda yakatimia kwa sababu Chama anamaliza mkataba na mpaka dakika hii hajasaini katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi ama mabingwa mara tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako sakata la mchezaji anayefahamika kwa jina la Cletus Chota Chama kukataa kusaini mkataba katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Je, kwa upande wako wewe unalichukulia vipi? Je, aondoke akatafute maisha mapya ama bado Chama ana umuhimu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Kwa sababu tumeshuhudia Simba kwa sasa ina kikosi chenye watu wengi sana. Tunamshuhudia Lali Bwali anafanya vizuri, tunamshuhudia Bernard Morrison, Miquissone, wakina Mzamiru Yassin, wote ni viungo washambuliaji kama Chama na wote wanafanya vizuri. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako, je, Chama bado ana umuhimu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi? Asante kwa kuwa nasi, nachokusihi tu ni subscribe, usiache.